Kwa nini anamwambia kwamba aende? Aangalie uamuzi wake kama utafanya kazi, maana Mungu alimwambia kwamba usiende na wao. Kwa hiyo Mungu anataka kujua kwamba kama uamuzi wako anakupima vile ambao kama umesikia vile ambao unasema, na ndio hapo mbele inasema nini? Na ndio Mungu akataka kumzuia kwa sababu aliona kwamba aja kweli huyu akujua nini, nilimwambia kwamba usiende. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambayo Mungu amesema kwamba usifanye, lakini unakuta kwamba maana wewe unataka, unajisukumia, unaambia Mungu ai, ndio nipatie, na ndio hapo ndio unakuta kwamba sikia kwa kama wewe sikia sasa, ujumbe iko hapo, ujumbe uko hapo ndugu yangu. Aha, Mungu anaweza kuambia mwana Luthi, kuambia kwamba usifanye harusi na huyu ama fanya harusi na huyu, lakini wewe unakuta kwamba basi unakuta kwamba unazizungumia, unaambia Mungu si ndio nimeona wewe kwamba ndio huyu, yaani unakuta ni kama dunia yote hakuna mwingine, yaani unakuta unasema kwamba ndio huyu, ni huyu ende, ninaomba ninaona, yaani unaambia Mungu ndio huyu tu. Tuko pamoja? Yaani unakuta kwamba unasema kwamba Mungu ninataka huyu, yaani hakuna kitu ingine unasema kwamba ninataka huyu. Kwa hiyo wakati ambao unasema kwamba ninataka huyu, basi unakuta kwamba Mungu atakwambia kwamba chukua, lakini hapo mbele amesema ujue kwamba hapo mbele kuna nini? Kuna hatari, maana umemsukuma. Kwa hiyo atakwambia kwamba hata hivyo ndivyo ilitendeka wakati ambao wana wa Israeli walisema nini? Walisema kwamba tunataka mfalme, tupatiwe mfalme kama nchi zile zingine. Akasema kwamba mnataka nani? Tunataka Sauli. Na wako wote unakuta kwamba wanasema kwamba ni Sauli, ni Sauli. Lakini wakuta kwa Mungu alikuwa ameona mako. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wakati wa leo, hata wakati huu ninasema kwamba juu ya Wanadhuthi, ninakwambia kwamba juu ya Wanadhuthi ya kwamba basi na wewe uangalie, usikia mbingu inakwambia kwamba usiende na hawa, lakini Mungu akikwambia kwamba enda na hawa, mbeleni alikuwa amekwambia kwamba usiende, na wakati ambao unamsukuma kwambia kwamba basi ni sawa, ujue kwamba kuna hatari mbele. Ndugu yangu, usifanye makosa na wewe usifanye makosa. Maana nakuta kwamba usisukume Mungu, maana wakati ambao unasukuma anakuambia kwamba atakwambia kwa chukua, lakini anajua kwamba mbele kuna hatari. Alo, usisukumie. Ukiona kwamba mambo imeanza kuwa inaitwa sengemunenge, basi ujue kwamba hapa kuna nini? Uliza Mungu mbingu, na uiambia kwamba mbingu ikakwambia kwamba hapa si kuzuri, maana unakuta Mungu anasema kwamba enda. Hebu angalia hapo chini inasema nini? Malaika anasimama. Hebu angalia mstari wa 28.
28. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi?
Hebu angalia. Yaani punda inaongea ikiwa imepandwa na Balaamu.
Na ndio hapo ndio unakuta kwamba kuna wakati ambao nilikuwa natengeneza ngali. Hiyo ngali nakwambia kwamba ilikuwa imekataa. Ninaitwa ikiwa nyumbani. Okay, ati imekatalia nyumbani. Ninaenda, naingia, nimeambia kwamba wewe gani, ni mimi nimekuja na nitaenda na wewe. Na ngurumisha ngali na nguruma. Okay, ninakuja naye mpaka hapa mwenyewe anauliza, nilifanya nini? Ulifanya nini? Kamwambia kwamba hapana, nizungumzia ngali. Okay. Siku ingine akaniita, nikamwambia ondoka, nikaenda ndani, nikaiambia ngali, ni mimi nimekuja, nitaenda na wewe. Okay, nikagurumisha ngali, kaguruma. Ai, mwenyewe akaona kwamba kama na mali ambayo ninangusa sitamwambia. Okay, siku ingine ikiwa kanisani, sa ameenda naye mpaka kanisani, ikakatalia kanisani. Okay, akaniita. Wakati aliniita, nikamkuta ako ndani, kamwambia ondoka. Kuondoka, nikamwambia kwamba okay, akaniambia hapana, wacha nikae pande ingine nijue nione vile unafanyanga. Okay, nikaiambia ngali, ni mimi nimekuja, ni tutaenda na wewe. Ai, nikagurumisha tukaenda. Kutoka siku hiyo mwenyewe hakuna kwa yangu. Okay, ma ye inamkataa. Kwa nini? Ndio hapo ninasema kwamba punda inaweza kukukataa. Halo, wacha nikwambie, hata wewe ulio nyumbani usikie ya kwamba hata shamba yako, shamba huwa inatema watu, shamba hii huwa inatema watu. Kwa hiyo wakati ambao inatema watu, bali unakuta kwamba hata unakuta wengi wanazikwa, ina kwamba hiyo shamba haina mtu. Kwa nini? Maana wamekosea Mungu. Ukikosea Mungu, Mungu inaitwa urithi wa Mungu. Kwa hiyo urithi wa Mungu unasema mtu, watu ambao hawaendi vile ambao Mungu anataka. Kwa hiyo kwa nini wewe unakalia mali ya Mungu ukiwa umekatana naye? Halo? Anaitwa Yehova wa wivu. Kwa hiyo unakuta kwa kama wewe umekatana na mambo yake, utaondokea mali yake. Unaona aje? Na ndio hapo ndio niko hapo nikupuze nakuambia kwamba wewe utanunua sasa. Wewe utanunua, utaishi na ujenge na ukae ndani yake. Kwa nini? Na utanunua shule ila mashamba ambao watu imekataliwa. Na tukiingia huko tunainenea, tunaiambia kwamba ni sisi tumekuja. Kuna kitu unapata vile nasema unaambia hiyo ardhi ni mimi nimekuja na nitakujenga, sitakulima, nitakujenga na nikae ndani yako. Basi unakuta inakuruhusu, maana wewe si yule ambao walitumwa, walitemwa. Kuna kitu naelewa. Wakati ambao tunakosa inaitwa kupuuza. Kwa hiyo unakuta watu wengi, unakuta kwamba wamekaa katika hii hali ya kupuuza, unakuta kwamba wamepoteza mali yao.
Wamepoteza mali yao, mpaka hata shamba, kitu ambayo ni ya dhamana, inakuwa ya kwamba haiko. Na hivyo ingine unakuta kwamba ni ugonjwa inaanza kukupata. Kwa nini? Kwa sababu ya kupuuza. Mungu anatafuta nini? Tunyoka ya kuleta suluhisho. Anaona vile ambao utaweza kumrudia. Wakati ambao nyoka ikikuja, inatafuta vile ambao utarudia Mungu. Hakuna kitu ingine. Ukiona kwamba tumeanza kuumwa na tunyonga, inamaanisha kwamba si ya kwamba uanze kutafuta kitu ingine, uanze kutafuta, utafuta vile ambao utarudia Mungu. Nakwambia kwamba tafuta vile ambao utarudia Mungu, ndugu yangu. Na baada ya kurudia Mungu, nakuta kwamba wewe utapona, basi unakuta kwamba hiyo shamba ambao unataka kuuza wewe hautauza. Lakini ukikataa na ukipuuza neno hiyo, nakwambia siku ya leo, nakwambia kwamba utauza mpaka the last cent. Inasema kwamba ati sikizana na mshtaki wako kabla haujaenda mbele, kabla haujapelekwa kotini, maana utatoa mpaka the last cent. Kwa hiyo wakati ambao, na ndio Biblia inasema kwamba wakati ambao unakubali utakula mema ya nchi. Kwa hiyo unakuta si kitu ingine, hapana, inahitajika tukule mema ya nchi. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba mtu kama huyu unakuta kwamba akiambia kwamba ukipuuza unakuta kwamba utakaa bila nini? Nguo. Maana Mungu anatafuta vile ambao na hakuja anza kuheshimisha. Kwa hiyo unakuta ukikalia mali ya Mungu, yeye ndiye anatafuta vile ambao atakuondoa. Anasema kwamba ukisikia kwamba anasema kwamba nitakutema kama mate. Hamujaona hiyo maandiko? Ama hamsomangi? Iko katika Ufunuo. Kwa hiyo unakuta akisema kwamba nitakutema, nitakutema, inamaanisha kwamba ni kama mate, nitakutema. Kwa hiyo unakuta kwamba si ya kitu ingine, hapana, ni wakati ambao anaona kwamba umekalia urithi wake na unaabudu miungu ingine. Hapana, anasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo anasema kwamba ondokea mali yangu. Okay. Nimesema hivi nikakumbuka hii wiki nilikuwa kanisani na nikashangaa sana, nikatembelewa na mtu, sikwambii ni nani kwa sababu namjua. Tukakaa pale kwa sababu, okay, na huyu mtu alikuja, nikanyimwa neema ya kuongea naye. Yeye ndio alikuwa anaongea. Kile ambayo alisema ya kwamba, kwa maana ninamjua ni rafiki yangu, ananiambia kwamba nilimjua mbele, akaniambia kwamba kuna watu ambao alilaani na wakakufa. Sikia, kuna wengine ambao alilaani hawana wake, wasichana hawakuolewa. Okay. Kwa hivyo, unaweza kuwa ya kwamba uliingia kwa madhabahu kama hayo bila kuelewa, ukajitoa, lakini wakati ambao ulitoka hivi, yule ambao ulikuwa naye Akajua vile ambao unaona. Okay, hebu rudi mahali ambao mstari wa 4 amo 4 ama Mwanzo hapo 23 ikianza ndio uelewe vile ambao ninasema. Okay, akaniambia kwamba kuna watu ambao walilaani, kuna wengine na wale ambao wako hawezi kujitafutia kitu wapate. Yaani unakuta wameishi maisha ovyo. Na akaniambia kwamba kuna moja alienda akaona vile ambao anataabika, akakumbuka ni yeye alifanya. Sasa okay, hapo nataka kukuuliza, unaweza kuwa kwamba ulipitia kwa hiyo kajia, lakini unakuta kwa wewe haujui, lakini kuna mfalme wa mbingu, mfalme wa mbingu wanavunja hiyo. Hebu angalia, sikia.
Balaamu 23 verses 1. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda. Labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mmoja mmoja juu ya kila madhabahu.
Ebu sasa nikuulize. Okay. Wewe unaona huyu ni mtu ambao amefanya haya alaani mtu. Na wewe tu unasema kwamba hakuna kitu nimefanyiwa, ama uone kwamba hakuna kitu, lakini unajua kwamba Biblia inasema kwamba dhambi unena na fanya ina kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba basi unakuta kwamba huyu ni mtu ambao anaelewa, anasema kwamba afanye madhabahu, na baada ya kufanya hiyo na madhabahu anajua kwamba basi Bwana atatenda, lakini Mungu alikataa. Inaweza kuwa kwamba basi unakuta kwamba kuna watu ambao walifanyiwa madhabahu kama haya, ikatengenezwa ili ikuharibu wewe, ikufanyie, umekufanyia mambo, lakini unakuta kwamba hakuna siku ambao hata wewe unakuta kwamba hata kutoa sadaka ya unakuta kwamba hata pungu la 10 ikiwa kamili hakuna, hata yako kutoa pungu la 10 ikiwa kamili hakuna siku. Alafu niambia kwamba unaongoka, unaenda mbinguni, unataka kubarikiwa, haiwezekani. Maana unakuta kuna kitu ambao kinanena, kuna kitu ambao unanena. Wacha kupuuza dada, wacha kupuuza ndugu. Angalia, unakuta kwamba anatoa sadaka, unakuta inatoka, lakini unakuta uzuri ile ambayo iko basi, unakuta kwamba Israeli walikuwa wametengeneza mambo yao na Mungu, walikuwa wametengeneza mambo yao na Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa kwamba hakuna mali ambao ukiangalia, kuna mali ambayo inasema kwamba Mungu anaambia Balaamu ya kwamba nikiangalia Israeli hawana kosa. Hebu angalia, yeye anamwambia kwamba Israeli haina kosa ya Kwamba unakuta kwamba unaweza kuwalaani, lakini unakuta kwamba maana unakuta ukiangalia pale 21 anasema ilikuwa ya kwamba wananungunika, lakini wametubu, na baada ya kutubu Mungu anasema kwamba Israeli haina kosa. Yaani Mungu mwenyewe anawatetea, anasema kwamba Israeli haina kosa, na wewe ukuwe ya kwamba hauna kosa. Halo, ukuwe hauna kosa. Kwa hiyo wakati ambao hauna kosa, Mungu anakutetea. Kwa hiyo unakuta hakuna silaha ambayo itakuja kwako na hakuna uchawi ambao utakuja kwako. Kwa nini? Maana hauna kosa. Halo. Kwa hiyo hapo ndio anasema kwamba okay, tuondoke. Unaona kwamba walitoa kondoo waume na walifanya hayo mara tatu. Angalia, mara tatu. Kwa hiyo okay, unakuta kwamba naye unakuta huyu ambao anaitwa Balak anamwambia kwamba niko fedha mingi, niko na nyumba iko na imejaa fedha, kwa hiyo ulani ni kulipia. Lakini Balaam hakukubali. Balaam hakukubali, alisema kwamba nitaka kusikia mbingu bila inasema, hata kama utanipatia ufalme wote, sitafanya kinyume cha Mungu. Kwa hivyo akasema kwamba sitafanya kinyume cha Mungu. Okay, hebu angalia 28 inasema nini?
Numbers 23 verses 28.
28. Na ndio hapo ndio unakuta sasa punda ikaongea.
Numbers 23 28. Basi Balaki akamchukua Balaamu akaenda naye mpaka kilele cha mlima Peori.
28 20 23 23 si 22 28 inasema ndio hapo ndio inasema kwamba na Mungu akafungua kinywa.
Okay. Numbers 22 28. Anasema Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa hivi.
Okay, kwa sababu hakutaka kujua kwa nini punda inaegemea pande moja. Okay, mara moja inaenda upande moja, pande ile nyingine inampeleka kwa ukuta mpaka anakwaruzwa na ukuta. Okay, anaipika ile ingine, malaika anasema kwa katikati ya barabara punda inakaa chini, na ndio hapo ndio ilimuuliza swali. Kwa hivyo unakuta kwamba inaweza kuwa kwamba umeulizwa swali na mambo yako, ni nini ambayo imekuuliza maswali? Si kasi, inakuta kwamba kasi. Hata saa zingine ninasikia kuna mtu ambao alijaza ngazi yake, ajui ni nini ambayo ilimaliza ngazi, haikuenda siku ile ambayo inaendanga. Ninaambiwa hivyo, ati ninaambiwa kwamba imeenda wiki moja, imekuwa ya kwamba anaanza kuona ni wale ambao wauzaji wanasema kwamba hao hawauzi ngazi imejaa, enda itakuwa siku 3. Rudia bila kujua Mungu anasema nini, itakuwa siku 3. Sio ujue vile Mungu anataka.
Acha kujiingiza kwa vita ambayo wewe hutaweza. Halo, halo. Kwa hiyo unakuta ninaongea juu ya huyu mtu, kuangalia, usijase kabla hauja, hata afadhali upike na makaa. Kwanza ulize Mungu, nataka kuni nini, ndio kae. Wakati ambao utasikia ukiambia kwamba usiende na hawa, ni kweli usiende na wao. Niliongea hapa nikasema kwamba kuna watu ambao kwa ploti watafukuzwa, na ninajua kwamba kuna watu ambao walifukuzwa na hawezi sema. Nilisema, lakini hakuna mtu ambao walinyamaza tu. Sikwambia useme, lakini ujue ya kwamba ni maana Mungu anakuondoa. Kwa nini? Ili uweze kumfurahisha Mungu. Anahitaji aweze kumfurahisha, lakini wakati ambao unaenda na wale ambao wanalaani wengine, ujue kwamba tumeitwa iko katika kitabu cha 20, 23 23 19 tuanze na 20. Umesoma hapo? Aha, Numbers, nimekuambia tu kwa Numbers 23 19 inasema kwamba Mungu ni
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Basi unaona, kwa hiyo unakuta wakati ambao Balaam alimwambia kwamba Mungu alimwambia kwamba usiende. Aha, alafu unakuta kwamba anamsukuma, alikuwa nadhani anataka kufanya Mungu kuwa muongo. Aha, anasema nini?
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata alitenda, iwapo amenena hata alifikiliza. Tazama,
Okay, mstari wa 20 nasema kwamba
tazama, nimewapa amri kubariki.
Bas.
Yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Bas. Kwa hivyo nimeitwa, kazi yangu ni kubariki. Kazi yangu inaitwa kubariki, hakuna kitu ingine. Ninajua kwamba kubariki. Na Mungu wakati ambao alikuwa ananifunza, wakati ambao nilikuwa kwa shule yake, aliniambia kwamba wakati kulikuwa kuzito, kulikuwa kuzito, hiyo shule ilikuwa zito na nilifaulu, na ndio maana siku hiyo ndio nilikuwa nataka kulaani, ndio nikasikia sauti ya Mungu kaniambia kwamba roho ya kulaani si roho yangu, na wewe unaye laani uko na roho gani? Maana Bwana aliniambia kwamba roho ya kulaani si roho yangu. Basi ni ikiwa wewe umelaani, wewe uko na roho gani? Swali ndiyo hiyo. Maana Bwana aliniambia kwamba roho ya kulaani si roho yangu. Basi unakuta nimeona nimeitwa kubariki, nimeitwa kubariki. Kwa hiyo unakuta kwamba na wote wakabarikiwe. Maana unakuta kama Mungu aliambia Balaamu ya kwamba, nasema kwamba yule ambao ukiangalia katika hiyo nitakuambia ni wapi, inasema kwamba yule ambao atalaani naye atalaaniwa. Kwa hiyo sisi tumeitwa kubariki. Kwa hiyo wakati ambao unabariki na wewe utabarikiwa.
Ndio unasema kwamba unakuta kwamba tuko, lakini unakuta kwamba hiyo mbaraka haiko, hatuko kwayo, maana tumeingia kwa kulani. Kwa hiyo ukilani na utalaaniwa. Basi unakuta wa Mungu anakuondolea, maana hawezi kukupatia watu ambao ni ya kulani, ati akuletee watu walaani. Hapana. Si unaona Israeli alikuwa ametenda dhambi, lakini Mungu anauzuia, anasema kwamba usilani hawa. Na wewe inaweza kuwa kwamba wewe uko katika wacha tumalizie twende mwesoma 20.
Tazama, nimewapa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Basi twende 24 mstari wa kwanza.
Numbers 24 verses 1. Basi Balaamu alipoona ya kuwa imempendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakuenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani.
Yes. Basi. Basi unaona, kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza kuyatafuta, kuna mambo ambayo unaweza kuyatafuta na ukose, maana unakuta hayo mambo haiko kwa Mungu, lakini ukitafuta, Biblia inasema kwamba akufanya vile ambao ilikuwa ya kwanza. Mbele alikuwa anatafuta mambo ya uchawi tu, kulaani, lakini hapo Biblia inasema kwamba na wakati ambao alikusudia hapo chini, sema hapo chini.
Balaamu akainua macho yake akaona Israeli wamekaa kabila kabila, roho ya Mungu ikamjia.
Roho ya Mungu ikamjia. Maana unakuta kwamba hakuenda katika vile ambao alikuwa anakusudia, vile ambao alikuwa anaambiwa na watu. Maana unakuta kuna watu ambao wanaweza kukupoteza. Kwa hiyo unakuta kwamba kama hawa unakuta walikuwa wametumwa, walikuwa wanapoteza nani? Balaam. Lakini unakuta Mungu anamwambia kwamba usiende nao. Inaweza kuwa kwamba wewe unaenda na wale ambao wameuzi Mungu. Unatembea na kina nani? Nionyeshe rafiki wako, nikuonyeshe mtu ambao amefail ama ameinuka. Halo, unionyeshe rafiki yako, nikuonyeshe mtu ambao ameanguka ama ameenda chini, ameenda juu ama ameenda chini. Unaonaje? Unionyeshe rafiki yako na nikwambie utaenda juu ama utaenda chini, maana itategemea na wale ambao unatembea na wao. Na Mungu akikwambia kwamba ninasema kwamba Bwana ananiambia kwamba kuna watu ambao Mungu amewaongelesha, kuna watu ambao Mungu amewaongelesha ya kwamba achana na hawa, lakini kidogo unasikia kwamba wacha tu nikaekae nikaekae. Wengine wacha nikwambia leo ni pita ambayo ilikuwa itanikuta huko, pita mutapikana, itanifita hapa, itakuta hapa, kwa sababu za kupuuza. Ile siku ile ingine nilikwambia kwamba utafukuzwa kwa ploti, na ninajua kwamba kuna watu ambao walifukuzwa. Okay, ile ingine sasa leo nimekwambia kwamba maana ninaongea kuhusu kupuuza, basi ile ingine ni vita itanikuta hapa, ati ule mmepikana, kwa sababu Mungu anataka kukupigania na wewe unakataa. Halo, si ya kwamba ninapendelea hiyo, lakini unakuta inaitwa ignorance.
Na ndio hapo ndio ninasema kwamba practical uondokea na wao, yaani unakuwa si ya kwamba uwachukie, hapana, ni kujitenga, umwambia kwamba wacha tu. Ukiona Mungu akininyima neema ya kuongea, na kwambia aliongea kama 2 hours, nilikuwa nanyamaza, ninaenda kutafuta vile ambao ulimi umekamatwa last week, hii wiki tu inaisha leo, na sio hiyo peke yake, sio hiyo peke yake. Kuna wengi ambao Mungu ananikamata. Kwa hivyo ukikuja kwangu ukiona kwamba nimekunyamazia, ati si ya kwamba nimekasirika, nimeambia uko wewe. Kuna wengi ambao Mungu amekwambia kwamba nyamaza. Ndio. Yaani ndio wanapanua mdomo kabisa. Halo. Halo. Naweza kuwa ninaongea juu yako. Ati Mungu amekuambia, na ndio kupoteza mali, ujue kwamba ni ignorance. Mungu anatafuta vile ambao una, kwa sababu amekwambia fanya na ufanye. Okay. Na kwa sababu yeye hawezi kushuka mbinguni, anatafuta vile anang'oa. Na ujue kwamba anang'oa kila ambao unakipenda. Anang'oa hiyo ambao unakipenda, hiyo unakuta hata inaweza kuwa kwamba hauna kitu ingine. Hauna ingine. Halo. Kuna siku ambao nilikuwa naenda kuchukua hapa, kuchukua rangi hapa nje. Na nilikuwa nimeweka simu hapa. Kumbe kuna mtu ambao ananyemelea simu. Na mimi ninaangalia, ninanunua rangi ya kupaka hivi hivi tu. Okay. Ninasikia kwamba sasa yule ambao wako ndani akiongea, nasema kwamba siondoke hapo. Ninamwambia kwamba wachana na hawa. Ananiambia kwamba okay, kumbe ako nyuma yangu anataka kuchukua simu. Nikaambia na mwingine, nikaambia kwamba chunga simu yako. Si ndio? Kwa hivyo unakuta kwa nini? Maana Mungu anajua kulinda. Kama wewe hauja panya, yani unajapatana na Mungu, ataruhusu imbiwe. Hakuna ulinzi. Kuna kitu inaitwa dhamiri. Kuna kitu inaitwa dhamini. Dhamini ni wakati ambao unatembea hivi, unasikia nyali inasimama. Inamaanisha kwamba hata kama si Mungu, si Roho akuongeleshangi, hata kama Roho akuongeleshangi, ukisikia nywele imesimama, inamaanisha kwamba kuna nini? Halo? Kuna hatari. Kwa hiyo ikikuwa kwamba hata au kusikia dhamiri, inamaanisha kuna nini? Kuna shida. Hata wakati ambao unatembea unakuta Mungu anakuambia kwamba Hapa mbele si yani, unakuta unapatwa na uoga. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna nini? Kuna shida mbele. Aha, lakini Mungu kama amekupeleka unaenda kuingia katikati ya adui, namaanisha kwamba kuna shida. Ni Mungu ana ati akupeleke tu mpaka kwa shida kabisa, katikati, maanisha kwamba kuna shida. Na ndio hapo ninasema kwamba hapo chini tumalizie.
Mstari wa 3, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyofumbwa macho asema.
Kwa hivyo kuna wakati ambao alikuwa amefumbwa macho.
Asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho.
Basi hiyo ni kumaanisha kwamba kunyenyekea, kutaka kusikia mbingu inasema nini, kuanguka chini kumaanisha utapunguliwa macho. Kuna watu ambao wamenyimwa macho hiyo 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 ambayo ninasema kwamba ati mili haiko, unapelekwa mpaka katikati ya adui, unastukia uko katikati ya adui. Halo, maana ilikuwa imetangulia ni ignorance. Okay, Mungu akitaka kuambia kwamba sasa ninataka kuachana na wewe, anakupeleka kwa adui katikati. Basi ile ingine unakuta sasa unaambiwa kwamba kuna kitu ambayo nimenena. Kwa hivyo tumeitwa kubariki, tumeitwa kubariki, na kila ambao kiko usilani, maana wewe utalaaniwa. Ukilaani na utalaaniwa. Kwa hivyo kila ambao kiko tumeitwa kubariki, hata kama umefanyiwa nini, ujua kwamba umeitwa kubariki. Si Bwana ubariki sana. Hata kama nimesema kwamba nimerudiwa, ninarudiwa, ninaambia kwamba ambia hawa watu nimesema usiende na wao, na wewe unaenda na wao, ujua kwamba mbele kuna nini? Mbele kuna usiende na wao, ujue mbele kuna nini? Kuna shida. Hapo ndio nina kwamba hapo lazima uone kwamba kuna shida, na Mungu ndio hapo nimesema kwamba utamalizwa, utamalizwa mpaka ndio wakati ambao unamalizwa ndio unakuta sasa unakuja unyenyekee, ndio utapunguliwa macho. Sio punguliwa macho mapema, sio punguliwa macho haya mapema. Naona aje? Kuna watu ambao imezibika hata hiyo nafsi ya kusikia ya kwamba kuna nywele inasimama hakuna. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hiyo inaitwa kupuuza. Lakini nasema kwamba hiyo neno inastahili kukuinua, ikuweke mahali ingine, maana tayari umejua. Tuko pamoja? Wacha kupuuza, wacha kupuuza. Ukiambia kwamba na ndio, wacha nikwambie, kuna mwingine nilimwambia jana, nikamwambia kwamba wale ambao wako mikononi mwangu, nakwambia hakuna ati upike Njia ya kando, uone ya kwamba kama utafaulu hautafaulu. Wale ambao kwa mikono mwangu ukienda yani unakuta ati toke utoke unarudisha, unauliza, kwani Mungu sina naonaga bulani akifanya, wachana na bulani, wewe wa tofauti. Halo, ati unasema kwamba sini fulani niliona akidanganya, hata mimi ninidanganya, udanganya ujue ya kwamba vile ambayo utadanganya nao unakuta kwamba kesho yake utadanganywa. Halo, yani unakuta unafanya mambo hivi, unakuta ndio inakuja kesho kwako. Unafanya hii ina Mungu anakutambia anakuambia kwamba wachana na hii basi. Si nimwambia kwamba kuna wakati ambao nilikuwa nafunga jicho, lakini wakati ule niliacha kufunga jicho. Na wewe usifunge jicho. Tuko pamoja? Ati kama ulikuwa unafunga jicho, wacha mambo ya kuvunja jicho. Ati unasema kwamba wale wengine naonanga wakivunga jicho pande moja, na yako usivunge, ufungue yote. Halo, na wewe ule nyumbani, nasema kwamba ufunguliwa macho yote katika jina Kristo.